Mimi nimefarijika sana kutembelea banda letu. Siku zote kwenye maonyesho huwa ni jambo ambalo nafarijika nikifika kwenye banda letu. Na mwaka huu nafikiri kuna mambo ya kipekee, hasa nimetembelea baadhi ya tafiti. Tafiti ambazo zinatija kwa maendeleo ya nchi katika masuala ya kilimo, masuala ya uvuvi, masuala ya afya. Kwa hiyo kitu ambacho kinafurahisha zaidi ni kuonyesha kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuna kazi kubwa sana ambayo inafanya katika kuhakikisha kwamba inatengeneza suluhisho la changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana kuona hapa, na bila kusahau wadau wetu wakubwa, kwa sababu bila ya habari kupelekwa kwa wananchi, sisi hatuwezi, wananchi hawawezi kuzipata hizo habari na kujua nini kinaendelea katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo hata nyie watu wa media tunashukuru kazi ambayo mnaifanya. Nimeona banda lenu na mipango yenu ambayo iko pale. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, na kwa sababu wananchi wengi wanatembelea hapa kutoka nchi mbalimbali, tunatumaini kwamba maonyesho haya yatatoa fursa kwa ajili ya baadhi ya bidhaa na tafiti zetu kuweza kuuzwa na kupata wabia, yani washirika ambao wanaweza wakaendeleza zaidi ili tuweze kutengeneza bidhaa, products ambazo zitaenda sokoni na kusuluhisha matatizo au kutumiwa na wananchi. Kwa hiyo kwa kweli nipongeze uongozi wa chuo, lakini pia washiriki wote ambao wako hapa ambao wanasaidia kuwaelimisha jamii mambo ambayo yanafanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kwa nini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiendelee kuwa sehemu ya chuo mama hapa Tanzania katika kutoa elimu, kufanya tafiti na kutoa huduma za kijamii.